Mashoga akina Uncle T, akina Grey, Richardore. Sasa hawa wote wanafunga. Yes. Je, Mwenyezi Mungu anakubali funga yao au imekaaje ambao wenye madhambi mengi?
Katika dini ya Uislamu tunasema ya kwamba inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwenye huruma na yuko tayari kusamehe dhambi lolote lile pindi pale mtu atakavyokuwa amemkosea kweli kabisa Mwenyezi Mungu, kisha akakaa chini kwa ajili ya kujirudi hilo alilomkosea Mungu wake. Kama mtu atakuwa ni yeye ni mchawi, kama yeye atakuwa anafanya vitendo hivyo vibaya vya kukutana na wanaume wenzie, hivi ni vitendo vya udhalili na vitendo vibaya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini yule atakayesema kwamba mimi nimefikia hatua hili dhambi sasa hivi nataka kuliacha moja kwa moja, ndani ya dini ya Uislamu inasema kwamba akitubia mtu huyo basi anakubalika toba yake aliyoifanya, na ndio maana mwezi wa Ramadhani ukaitwa shaharu tauba, ni mwezi wa kutubia, kwa maana ya kwamba yule ambaye aliyokuwa na madhambi yake huko basi ionekane ya kwamba anatubia ndani ya mwezi huo, anaacha yale ambayo aliyokuwa amefanya nini, ameyafanya. Lakini tunasema kwamba si vizuri na wala haipendezi ionekane mtu anafanya madhambi makubwa, kisha baada ya hapo anaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kweli kabisa akijipamba katika hali ya Uislamu, akijipamba katika hali ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, kisha Ramadhani basi arudi kule kule. Hii inakuwa haipendezi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasamehe madhambi yote. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqnatu min rahmatillah, enyi ambao muloamini musikate tamaa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Dhambi hata kama likawa kubwa la aina gani, Allah anasamehe pindi pale mja atakavyokuwa amekaa chini kumlilia Mola wake, kumwomba toba Mola wake, Allah anasamehe dhambi hilo, ili mradi tu isionekane kwamba mtu anakuja kufanya hilo tena tena, anakuja baada ya muda akalirudia hilo. Allah anasamehe madhambi ya mja pindi pale atakavyokuwa anamkosea.
Sijaelewa kwa nini wametenga mwezi huu uwe mwezi wake mtukufu Ramadhani. Kwa nini isiwe miezi yote hii ambayo ipo mingine? Kwa nini mwezi mmoja tu?
Safi sana. Umechaguliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kama mwezi wa Ramadhani peke yake tu ndio kwamba mtu akitubia basi atasamehewa, si ndivyo? Bali katika miezi yote ambayo wewe au sisi tunaifahamu, mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaabani, mtu akifanya dhambi fulani akawa amemrejea Mola wake, huwa mara nyingi sana anasamehewa kwa kile ambacho alichokifanya. Lakini mwezi wa Ramadhani umechaguliwa na Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya yani kama vile tuseme bonasi kwa waumini au kwa wanadamu, kwamba kama umejisahau miezi mingine, hii miezi mitukufu Allah ambayo yuko karibu na wanadamu, basi itumie vile vile katika kuomba toba yako, kwa maana ya kwamba miezi hii Mungu anatuangalia kwa uangalifu zaidi sana, na kama tutamlilia kwa ibada zake itakuwa ni bora zaidi sana, kwa maana ya kwamba ni miezi kwake yeye ameichagua. Sisi kwenye dini ya Uislamu kuna miezi minne ambayo ni miezi mitakatifu ukiwemo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo si kama miezi mingine hakubaliwi toba au nini, hapana. Hii imekuja kama ni bonasi, kwa maana ya kwamba mtu atakayekuwa ametubia umu anakutana direct moja kwa moja na Allah tabaraka wa taala katika hali ya kufungua milango kwamba huyu sasa amekuja mja wangu niweze kumsamehe dhambi lake alilokuwa amekuwa nalo.
Tunaona vazi la Kiislamu, kanzu, watu wengi wanapenda kulitumia vibaya. Mara ya mwisho niliona mtu kavaa kanzu kaenda nao klabu, kavaa kanzu anashutia maigizo ambayo sio ya manufaa mbele za Mwenyezi Mungu. Hii imekaaje kwenye vazi letu kanzu? Je, ni sahihi?
Tunasema kanzu ni pambo la Muislamu, lakini ukiachilia hivyo ni vazi takatifu. Mitume mingi iliyotangulia huko vazi lao ilikuwa ni kanzu, kwa maana ya kwamba yule atakayekuwa anajivesha vazi la kanzu basi awepo katika mazingira ambayo yaliyokuwepo mazuri. Pamoja kweli kabisa, mtangazaji, kama ulivyosema, kwa wakati tuliokuwa nao vijana, yawezekana kwamba Maadili yamekuwa sio mazuri, au yawezekana ndio hivyo wanafuata na ujana waliokuwa nao. Utamkuta mtu avaa kanzu kisha juu yake avaa kapelo, lakini kadhalika wamkuta mtu amevaa kanzu ameenda klabu aruka kule, lakini kadhalika mtu avaa kanzu aenda sehemu ambayo isiyotakiwa, kwa maana ya kwamba akichukulia kwamba kama ni vazi tu. Wale waliokuwepo pale huwa mara nyingi sana wanashindwa kusema tu, lakini wanajua moja kwa moja kwa huyu mbona hapa kaingia amevaa kanzu, mbona vazi lile alipolileta sio sehemu yake? Kwa sababu vazi lile sehemu yake kubwa sana ni sehemu ya kiibada. Ama kama mtu atalivaa katika sehemu nyingine, basi atakuwa amelivaa katika mazingira yeye mwenyewe aliona kwamba yanamvutia, lakini sehemu nzuri sana ni sehemu ya kiibada. Mwenyezi Mungu amewakumbusha sana Waislamu akisema ya kwamba enyi ambao mloamini, ya ayyuhalladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli swala, inda kulli masjidi, enyi ambao mloamini, chukueni mapambo yenu pindi pale mtakavyokuwa mwaelekea nyinyi misikitini, mwaelekea nyie katika masala mazima ya kiibada, chukueni mapambo yenu kisha nendeni huko. Ama pambo ambalo lililokawa linavutia sana kwa Mtume sallama, alqamis, kwanza ni kanzu, kwa maana ya kwamba alikuwa anapenda kuvaa kanzu kisha anaenda katika swala zima la kiibada. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri na ni sunna kwa Muislamu pindi pale atakavyokuwa anahitaji kulivaa kanzu, basi alivae kiheshima yake, kwa maana ya kwamba ima alivae akienda katika sehemu ya kiibada, ima alivae katika sehemu ya kwenda kuamrisha mambo yaliyokuwa mazuri, au hata kama ikawa ni sehemu za kawaida, ofisini, wapi, basi alivae katika mazingira ya yale heshima yake, lakini asilivae katika sehemu ambayo moja kwa moja latoka heshima yake. Wamkuta mtu acheza nalo singeli, tena amelikunja mwingine, hakuta mtu acheza nalo mziki amelikunja, amefanya nini? Kwa kweli linatoka ile hadhi yake ya vazi lenyewe takatifu. Hili ni vazi takatifu, nina imani ya kwamba wenye kufanya ibada wanaliheshimu. Basi kila mmoja katika wale ambao wanaolipenda vazi hili walivae katika hali ya heshima yake.
Rudishe nyuma kidogo, Sheikh Makasi, kipindi hiki kwenye mfungo wa Ramadhani watu wakifunga ili kupewa msamaha na Mwenyezi Mungu. Yes, na Mungu anafanya hilo, anasamehe wote. Sasa inakuwaje baada ya kutoka kwenye mfungo mtu yule yule alikuwa amefunga siku 30 asikosei, anarudi tena kwenye madhambi? Je, siku ya mwisho huyu mtu atapokelewa mbele za Mungu?
Kwa kweli huwa mara nyingi tunasema ya kwamba si mwelekeo uliokuwa mzuri, kwa maana ya kwamba mtu amefunga kisha katika ufungaji wake amesimama usiku, amejitoa katika kufanya ibada, kisha baada ya kumaliza mfungo wake arudi katika yale ambayo aliokuwa ameyaacha au ameyaona kwamba haya hayampendezi Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa kweli haiwi katika mazingira yaliyokuwa mazuri, kwani Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama yule mama ambaye alokawa anaufumua ukili wake baada ya kazi kubwa sana aliokuwa ameitumia katika kuusuka. Kwa maana ya kwamba mtu ametumia nguvu kubwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, amemuomba Mwenyezi Mungu, amekiri kosa alilolifanya na amesimama, amejitolea kwa wale wanaohitaji, amefunga masha Allah, kisha ionekane baada ya kufunga kwake arudi katika yale ambayo aliyokuwa ameyatenda au katika maasi yake, katika madhambi yake, huku ni kumkosea Allah tabaraka wa taala, kwani Allah anasema ya kwamba lengo la kuuleta huu mwezi mtukufu wa Ramadhani la'allakum tattakun, ili waumini Waislamu wawe katika mazingira ya uchamungu. Uchamungu hauishii kwenye hizi siku 30 tu, bali hata baada ya kutoka ndani ya siku 30 wanatakiwa wale walioshiriki ibada hii basi wawe wanaendelea yale mema mazuri yaliyokuwa yanafanywa na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini inakuwa ni tofauti na alipendezwi na mtu atapata madhambi mbele ya Allah kurudi katika maasi ambayo aliyokawa ameyaacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd.
Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama jambo lilokuwepo mbele yetu ni kuhusiana na swala zima la je, funga ya mwezi wa Ramadhani ni lazima? Kama alivyolieleza hapa mtangazaji wetu, uhalisia ni kwamba funga ya Ramadhani ni lazima kwa Muislamu, kwani Allah tabaraka wa taala amelizungumza hili ndani ya Suratul Baqara pindi pale aliposema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa nyie kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ili muweze kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia aya yatuongoza kwamba ni lazima kwa yule ambaye aliyekuwa ni baligh aqili Muislamu aliyefikia baligh na kisha ana akili zake timamu, yeye atakuwa ni lazima kwake yeye, kwa maana ya kwamba ni jambo ambalo limefaradhishwa kwake yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alishasema ya kwamba buniyal islamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo Mtume sallallahu akasema ya kwamba wasaumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo mtu atakayekuwa ameacha, kwa maana ya kwamba amevunja nguzo ya Uislamu, lakini kadhalika amemwasi Allah tabaraka wa taala aliyeamrisha. Hili ndugu mtangazaji, ni jambo la lazima katika dini ya Uislamu.
Je, yule mtu ambaye anafunga funga yake nusu amalizie, au anafunga leo kesho afungi, kesho kutwa anafunga, hii imekaaje katika imani ya Kiislamu? Je, adhabu yake hasa ni nini?
Alhamdulillah. Ama yule anayekuwa anafunga nusu na kisha hamalizii siku yake, au yule ambaye anayekuwa amefunga leo kesho akapumzika, kiujumla tunasema ya kwamba kama Muislamu hana dharura za kisheria, ni lazima kwake yeye masiku yote 30. Kama utakuwa ni mwezi mkubwa, basi akamilishe masiku hayo 30, na kama yatakuwa ni masiku madogo, kwa maana ya kwamba mwisho mwezi 29, ni lazima akamilishe masiku hayo, afunge kuanzia asubuhi min tului alfajr, tokea pale kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Ama kufunga na kisha mtu akaishia katikati, hili ni kosa na ni dhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mfungaji amekwenda tofauti na maelekezo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ya kwamba siku moja alikuwa amelala nyumbani kwake. Alivyokuwa amelala, walimjia watu wawili. Wale watu walimshika mabegani mwake wakampeleka katika mlima mkubwa sana, wakamwambia Mtume salama, panda katika mlima huu. Mtume salama akasema ya kwamba mimi siwezi kupanda. Wale watu wawili ambao kiuhalisia ni malaika wakamwambia kwamba sisi tutakusaidia kupanda huu mlima. Akasema haya, na kweli kabisa amepanda mpaka alipofika kileleni. Alipofika kileleni, anasema Mtume salama, nilisikia sauti za watu ambao zinatoka kwa ukali mkubwa sana. Mtume salama akawauliza wale mabwana, hawa ni wakina nani na kosa lao ni lipi? Wakamwambia Mtume salama kwamba hawa ni wale ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu wakiwa katika maisha ya dunia. Lakini wakamwambia haya, twende zaidi sana. Wakaendelea kuendelea mbele. Mtume salama anasema nikawakuta watu ambao wamening'inizwa, visigino vyao viko juu na vile vile vichwa vyao viko chini. Akawauliza wale malaika, haya, hawa ni wakina nani tena na kwa nini wamepata adhabu kama hii? Wakamwambia ya kwamba hawa ni wale ambao wanaofunga wasiokamilisha funga zao, wanafunga mpaka saa 6 wanaacha, wanafunga leo, kesho wamepumzika. Adhabu yao mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kuning'inizwa kwa kosa ambalo walilolifanya. Ukiangalia ni adhabu kubwa sana, kwa maana ya kwamba ni adhabu ya tofauti. Lakini kwa nini wapate adhabu hii? Ni kwa sababu ya kukiuka maneno ya Allah tabaraka wa taala, maneno ya Mwenyezi Mungu ya kuwataka wao wafunge kuanzia asubuhi mpaka saa 12, wafunge mwezi mzima, sio waache ache, sio wafunge baadhi ya masaa, masaa mengine waonekane wanakula. Huyu atakayekuwa analifanya hili analifanya dhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Sheikh Makasi, kwa kumalizia, nataka uwape neno vijana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, watembee na neno gani la mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ama tunaweza tukasema ya kwamba Kijana aliyekuwa mzuri ni yule kijana ambaye atakayekuwa anajitoa katika masala mazima ya dini, lakini kadhalika yule ambaye atakayekuwa anaogopa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Mimi naweza nikasema kwa vijana ya kwamba huu ndio muda wao na hii ndiyo nafasi yao. Mwezi wa Ramadhani iwe ni sehemu kwa wao ya kuweza kurekebisha yale ambayo waliokuwa wameyafanya miezi mingine ya kumkosea Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hatuwezi kujua, je, tutafika Ramadhani tena nyingine au ndo tulipangiwa Ramadhani hii hii? Basi ionekane kwamba kwa Ramadhani hii sisi twarudi kwa Allah, twafanya yale ambayo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Hakuna kheri na hakuna uzuri katika kumwasi Mwenyezi Mungu, hasa hasa vijana. Vijana, rudini kwa Mola wenu, vijana shikamaneni na Mola wenu, hamtoweza kupoteza kitu chochote katika haya maisha ya dunia, na Allah atawapokea tu. Hakuna atakayemkataa yule ambaye aliokuwa katika dini.
Amen, Sheikh. Asante sana.
Asante sana mtangazaji.